Mzangu, leo Simba yuko uwanjani dhidi ya Mashujaa, mechi ya kwanza mara baada ya ligi kusimama, lakini vile vile ni mechi ya kiporo. Baada ya mechi ya kiporo, Simba wanaingia wakiwa na wachezaji wengi wapya ambao wanakwenda kuonekana katika mchezo wa leo. Pengine mtazamo wako kwa mechi ya leo dhidi ya Mashujaa, kitu gani unakizungumza?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Isa Ramadhani, ni mwana Simba kindakindaki, mwana Simba damu. Kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba kulingana na mechi ya leo, mi naomba kwanza, cha kwanza tunaomba ushindi sisi kama wana Simba. Cha pili tunaomba tuwasapoti wana Simba wote waliokuwa Kigoma na sisi ambao tutakuwa tuko katika mikoa ya karibu na Kigoma, tuwasapoti Simba ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu sisi tunataka pointi tatu muhimu.
Tazama matokeo ya mpinzani wako, mtani wako wa jana, Kagera ka draw. Pengine nyinyi inawapa kitu gani kuelekea mchezo wa leo?
Sisi kwetu ni furaha, kwa sababu unasema siku zote adui yako muombe njaa. Sisi kwetu ni furaha kwa sababu sisi tulipoteza, wao walifurahia, na sisi pia vile vile tumeomba wapoteze na sisi tunafurahia, isipokuwa tutapambana leo ili sisi tusipoteze, ili tuweze kufanikiwa lengo la kuchukua ubingwa wetu.
Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimechelewa kuanza kambi. Mojawapo ya mchezo ambao uletea mashaka dhidi ya Tembo. Pengine kwa mchezo wa leo unaona Simba inawezekaje na utofauti?
Mwalimu tuliye naye ni professional. Mwalimu tuliye naye wakati anawapa mapumziko alitoa program. Kwa hiyo maana kwamba inawezekana alikuwa tumepumzika tu katika mazoezi ya pamoja, lakini mazoezi ya individual tulikuwa tunafanya kama walikuwa wanafanya kama kawaida. Kwa hiyo Simba haikupumzika. Simba ilikuwa inafanya mazoezi individual, isipokuwa wamerudi tunafanya mazoezi kwa pamoja ili kuperform katika mechi zinazokuja zote.
Wachezaji wapya vipi? Mnaona mechi ya kwanza imeonekana vipi, wanatia wanaona wanaweza kufanya jambo?
Huwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi moja, lakini naamini waliokuwa wamewachagua wachezaji wote na pendekezo lao pamoja na jopo zima la ufundi ni wachezaji wazuri, na kwa muonekano wa touchline zao, mikimbio yao iko vizuri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaweza tukapambana kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiwapa sapoti.
Moja kati ya wachezaji ambao walizungumza mara baada ya mchezo wa Tembo ni striker mpya Omar Job. Alisema kwamba amekuja kucheza Simba, kufanya kazi na kuisaidia Simba. Unaona anakwenda kuona chochote kuisaidia Simba kwa asilimia ngapi pengine?
Wanasema siku zote biashara ni asubuhi na jioni ni mahesabu. Mechi yake ya kwanza goli moja, anakupa akili kwamba huyu ni striker ambaye anaweza akapambana. Kwa hiyo kauli yake ameiwish.
Wana Simba mnamwamini kwa unavyotazama wewe, kwa mtazamo wako, wana Simba wampe muda gani? Msimu huu au msimu ujao anaweza akafanya makubwa?
Ni mechi moja. Hii inayofuata ni mechi ya pili kama atakuwa amepangwa, lakini naweza nikasema kwamba Simba timu nzima wakimpa ushirikiano na wakipokewa na ushirikiano wanaweza wakafanya vitu wachezaji wetu wote wapya. Mfano nimeona kwa Karabaka naye pia vile vile mechi yake ya kwanza ya ligi kafanya vizuri. Kwa hiyo tuwape nguvu wachezaji wetu wapya, tushikamane timu pamoja na mashabiki ili tuweze kufanya vizuri.
Ukitazama Mashujaa mnakwenda kucheza nayo imefanya mabadiliko makubwa sana ya usajili, ameingiza watu wapya. Pengine hii wana Simba wenyewe wapi hofu chocho kuhusia kuelekea mchezo wenyewe?
Yaani niseme kitu kimoja kwamba timu yoyote ambayo iliyopo katika ligi kuu ni timu bora. Na usajili waliofanya Mashujaa ni usajili mzuri ambao wao pia wanataka kufanya jambo. Kwa hiyo siwezi kuwabeza Mashujaa kwa sababu nao ni timu kama timu zilivyokuwa zingine.
Kwenye mchezo wa leo na aina ya kikosi chako cha Simba, unadhani Simba mtakuwa bora maeneo gani dhidi ya Mashujaa?
Sehemu ya kiungo na sehemu ya ushambuliaji. Na imani kwamba zimekaa vizuri, lakini nyuma nilikuwa sina mashaka sababu najua nyuma kumeenea. Kwa hiyo cha msingi tu hapo ni kufanya vizuri na wao kushikamana, lakini naamini kwamba sehemu zote za idara za zote za ukabaji, ushambuliaji pamoja midfield pamoja na ushambuliaji zote zitakaa sawa na tutafanya vizuri.
Mnamkosa Inonga vipi? Hamna shaka na lolote lile?
Inonga ni mchezaji mkubwa na muhimu sana katika timu ya Simba, isipokuwa kwamba akiwa asipokuwepo Inonga basi atakuwepo mbadala wa Inonga na tutafanya vizuri.